Kesha la asubuhi, Juni 30. Tuombe. Utukuzwe Mungu wetu na Baba yetu uliye mbinguni. Tunasema asante kwa sababu hii ni neema ya pekee. Hakika wengi wamelala usingizi wa mauti, lakini sisi kulisikia neno lako asubuhi ya leo ni udhihirisho tosha kwamba unatupenda. Enda nasi tunapojifunza somo hili katika jina la Yesu. Amina. Mada ya leo inasema wakati uzima wa milele unapoanza. Imejengeka katika kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 5 aya 11 na 12. Inasema, na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele, na uzima huu umo katika mwanawe. Yeye aliye naye mwana anao huo uzima, asiye naye mwana wa Mungu hana huo uzima. Yeye alisema, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Katika Kristo kuna uzima wa asili usioazimwa, usiotokana na kingine. Yeye aliye na mwana anao uzima. Uungu wa Kristo ni uhakikisho wa uzima wa milele kwa muumini. Yeye aniaminie mimi, alisema Yesu, ajapokufa atakuwa anaishi. Naye kila aishie na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Yohana 11:25 na 26. Kwa muumini, kifo ni jambo dogo tu. Kristo anakizungumzia kama vile kilikuwa ni cha kitambo tu. Mtu akilishika neno langu hataona mauti milele, hataonja mauti milele. Yohana sura ya 8:51 na 52. Kwa Mkristo kifo ni kama usingizi, kipindi cha ukimya na giza. Uzima umefichwa pamoja na Kristo ndani ya Mungu, na Kristo atakapofunuliwa, aliye uhai wetu, ndipo na ninyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu. Wakolosai sura ya 3 aya 4. Yeye mwenyewe ambaye hivi karibuni angekufa msalabani alisimama akiwa mshindi wa kaburi na kuonesha haki na nguvu yake ya kutoa uzima wa milele. Nami nitamfufua siku ya mwisho. Yohana sura ya 6 aya 40. Kristo akawa mwili mmoja pamoja nasi ili tuweze kuwa roho moja pamoja naye. Ni kwa sababu ya nguvu ya umoja huu ndiyo tutatoka kaburini, si tu kama onesho la nguvu ya Kristo, bali kwa sababu kupitia imani uzima wake umekuwa wetu. Wale wanaomwona Kristo katika tabia yake halisi na kumpokea moyoni wanao uzima wa milele. Ni kwa njia ya Roho Mtakatifu ambayo Kristo anakaa ndani yetu, na Roho wa Mungu aliyepokelewa moyoni kwa imani ndiyo mwanzo wa uzima wa milele. Yesu anapiga kelele, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe, naye asikiaye na aseme njoo, naye mwenye kiu na aje, yeye atakaye na ayatwae maji ya uzima bure. Walakini yeyote atakaye kunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchemi ya maji yakibubujikia uzima wa milele. Injili ya Yohana sura ya 7 ya 37, Ufunuo wa Yohana 22:17 na Injili ya Yohana sura ya 4 aya ya 14. Huo ndio mwisho wa masomo ya Kesha la Asubuhi sehemu ya kwanza. Nakumbuka sehemu hii ilisema imani iokoayo. Mungu akitujalia heri, tukutane tena katika sehemu ya pili ya imani iokoayo. Enda na amani ya Bwana.